Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara jana kuzungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa hoteli ya Serena iliyopo jijini Dar es Salaam kuelekea mchezo wao marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika Simba dhidi ya Plateau United ya kutoka nchini Nigeria, Haji Manara kutowataka mashabiki wa upande wa pili, nazungumzia mashabiki wa watani wao wa jadi, kutokuja uwanjani.
Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sishazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza ukaenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakaa mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu. Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tutete tabu kwenye mechi hiyo.
Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba imetuma taarifa kwa umma ambayo inasema hivi. Taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu ya soka ya Simba inasema hivi: klabu ya Simba inapenda kuutaarifu umma kwamba kauli inayoashiria kuzuia baadhi ya mashabiki wasifike uwanjani kuangalia mchezo kati ya Simba na Plateau United ya nchini Nigeria haikutolewa kwa maelekezo ya klabu. Kauli hiyo haiwakilishi utamaduni wa kihistoria wa klabu yetu wa kutobagua wala kubuguzi washabiki wa timu pinzani wanapokuja kutazama mechi zetu. Klabu imechukua hatua za kiutawala za ndani ya klabu kuhakikisha kwamba swala kama hili halitokei tena. Inafahamika kwamba kadri timu za Tanzania zinavyofika kwenye hatua ya mbele zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa ya Afrika, ndipo nchi yetu inaongeza idadi ya wawakilishi kwenye michuano hiyo kwa msimu ujao. Kwa msingi huo, tunaendelea kuwahimiza washabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yao kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Pia tunapenda kutoa kauli kwamba kama wapo Watanzania wenzetu ambao wanatamani Simba ikwame mapema katika hatua hii na nchi yetu isiongeze uwakilishi kwenye michuano hii, na kwa hiyo wana nia ya kuja kuishangilia timu ya nchi ya kigeni, sisi kama wenyeji wa mchezo bado tunawahakikishia kwamba hatutawazuia kuingia uwanjani na hawatapata bughudha yoyote kutoka kwa washabiki wa klabu yetu, na klabu inaamini pia kwamba mamlaka husika pia zitahakikisha amani na usalama. Jambo pekee ambalo klabu haiwezi kuwahakikishia washabiki hawa ni kutopata aibu. Wakamalizia kwa kusema hivi: mpira ni furaha, Watanzania wote tunawakaribisha uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 5 Desemba mwaka 2020 saa 11 jioni. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Simba. Na mimi ni sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.